Bado hali ni tete sana katika klabu ile pale ya Simba ambayo kila mmoja anajua kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa viongozi wa juu kabisa, ambapo ni CEO wa Simba ambaye anajulikana kwa jina la Barbara. E bwana, kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Simba ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kabisa kwamba hali si shwari sana katika klabu ile pale, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba wakati huu hapa ndio wakati ambao ule pale watu wote wangeweza kukutana na wangeweza kukaa sehemu moja na kuhakikisha kabisa kwamba kitu gani ambacho kimekuwa kikitatiza Simba na mpaka kuweza kupoteza katika mechi ya ligi, nikimaanisha Tanzania Bara Ligi, huku ambapo ni Vodacom Premier League, ambapo tunaweza kuona kabisa kwamba Simba aliweza kupoteza mchezo wake, na unaweza kuona kabisa a lot of things zimeweza kutokea kutokana tu na vile ambavyo Simba waliweza kupoteza mchezo wao kutoka kwa watani wa jadi ambao ni Yanga. Na baada ya hapo ndipo ambapo shutuma nyingi sana zikaendelea ama zikamkumba yule msemaji ama mzungumzaji ama mpambe mkubwa sana wa Simba ambaye ni Haji Manara. Haji Manara bwana aliweza kuingia cha kike baada ya kuonekana tu kwamba ameweza kusaini deal kubwa sana katika kipande kile pale cha GSM. Lakini pia lazima kila mmoja ajue kwamba GSM ni nani, bali GSM ni moja kati ya kampuni kubwa sana hapa Tanzania ambazo huweza kushughulikia vitu mbalimbali. Lakini pia lazima ujue tu kwamba GSM ni moja kati ya wadau wakubwa sana ama support mkubwa sana wa Yanga Sport Club. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kikiwa mzozo mkubwa sana kati ya Haji Manara lakini pia na CEO. E bwana, CEO ni moja kati ya Chief Executive Operator, ambapo tunaona kabisa ni moja kati ya watu ambao wako juu sana katika ngazi za juu, na cheo hicho hapo si cha kitoto wala hauwezi kupewa cheo hiko hapo kama wewe unakuwa mtu ambaye haueleweki. Lakini tumeona vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea baina yao, na tumeona kabisa sasa hivi ni kama vile Haji Manara anataka kuikimbia Simba moja kwa moja, na tumeweza kuona vitu ambavyo Haji Manara ameweza kufanya na ameweza kusema. Haji Manara kupitia katika Instagram yake jana aliweza kusema kwamba bado siku mbili tumalize ubishi Azam TV TZ, lakini akaendelea kusema hodi hodi Kigoma, tunaelekea Kigoma, ubishi uendelee, tukutane mwisho wa reli, AFC final Burundi, burudani kwa wote, mzigo umefika, Bazika, Azam Kombo Park. Yes, unaona kabisa sasa hivi ni kama vile Haji Manara kama vile anataka kujitoa tu katika zile, tunasema katika zile shutuma ama katika vile vitu ambavyo yeye anahisi kabisa kwamba vinaweza kuwa chochezi sana kwa upande wake, lakini bado Haji Manara anabaki pale pale kuwa katika sehemu ambayo kusema za kweli kila mmoja angeweza kushangaa na kila mmoja angeweza kuona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kingeweza kutokea kikubwa sana kwa Haji Manara kama vile ambavyo anaonekana kabisa kuikataa Simba. Na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kuna watu wa karibu wa Yanga ambao wako pale GSM ambao wamekuwa wakimpa Haji Manara pesa kwa ajili ya kuweza kuihujumu Simba, kwa sababu na tumeona kabisa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikionekana kabisa kwamba Haji Manara aliweza kupewa milioni 10 na akisema kwamba ametuzwa kwa ajili ya birthday, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawataki kuamini kama kitu hicho hapo kingeweza kuhappen, bali ni kama vile Haji Manara kuna kitu ambacho kipo behind the scene. So Haji Manara watu wengi wamekuwa wakiona kabisa sasa hivi wamekuwa akijipostisha, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kama vile watu wengi wamekuwa hawaelewi kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Lakini katika Katika posti yake nyingine tunaona kabisa kwa sasa hivi ni kama vile Haji Manara anataka kununuliwa na Azam ama Bakhresa, kwa sababu tumeona amekuwa akitangaza vinywaji tofauti tofauti, na pale ambapo utaweza kuona katika Azam Cola aliweza kuposti yeye, lakini pia akiwa ameshika chupa ya Azam Cola, lakini pia akaweza kusema kwamba Azam Cola kiburudisho bomba wakati wowote, Azam Cola a cool refreshment all the time, Africa Official Bakhresa Group. Lakini moja kati ya watu ambao wadau kabisa ambao anajulikana kwa jina la Caesar Graham aliweza kusema nakubali businessman. So huyu ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Simba na anaitwa Caesar Graham, na akaweza kusema kwamba nakubali businessman. So hapo ndipo ambapo utaweza kuona kwamba moja kati ya kitu ambacho Haji Manara sasa hivi anafanya ni kama as a business na sio tena yule mtu ambaye anakuwa anajulikana kabisa kwamba amekuwa akibeba Simba, lakini pia amekuwa akifa na kupona kabisa juu ya Simba. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwapa mashaka sana mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba wamekuwa hawataki kuona kabisa situation ile pale inatokea kwa hali yao, lakini bado kunakuwa kuna mzozo, lakini pia kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ikionekana half amazing half fans wakiwa katika upande wa Haji Manara, lakini pia half man wakiwa katika upande wa Barbara. So which is which? Moja kati ya kitu ambacho Haji Manara mwenyewe ameweza kuahidi kwamba anasubiria tu mechi iishe alafu aanze kuongea ukweli wote, na nahisi kabisa press conference itafanyika pale Wasafi na yeye ataweza kufunguka kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wake. Hapo sasa ndipo ambapo utaweza kuona kwamba bwana, siku zote kwenye riziki hapakosi wanafiki, lakini pia vyombo vikikaa sehemu moja lazima vigongane. So sometimes watu wengi wamekuwa pia wakitaka kusema kwamba Haji Manara lakini pia na CEO inabidi itumike hekima kubwa sana kuweza kutatua mgogoro wao, kwa sababu the way ambavyo unaona kabisa Haji Manara ana nguvu sana katika timu ya Simba, lakini pia unaweza kuona CEO mwenyewe wa Simba pia ndio mwenye Simba yake mwenyewe, na unaweza kuona kabisa mpaka Haji Manara aliweza kusema wewe si unasema mwenye Simba ni wewe, lakini pia na Mo Dewji, basi tutaona. Nakwambia babla utaona. Ni maneno ya nani? Ya Haji Manara. Unaweza kuona kabisa Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuimuka, wameweza kupaniki kinoma noma kwa sababu ya vile ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akisema kwamba amekuwa akifanyiwa. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza, hivi ni kweli kwamba Haji Manara ameisaliti Simba na ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana kuona Yanga ikifungwa, au yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitamani sana bado Simba ifungwe? Hilo ni fumbo kubwa sana ambalo sisi hatuwezi kulijua, na fumbo hilo hapo lipo katika moyo wa Haji Manara. We never know kwamba Haji Manara kweli amekuwa akiisaliti Simba au kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea. Focus yetu iwe katika fainali na inshallah mtashinda. Nipo na nyinyi kiroho no matter what. Haji Manara aliweza kuongea maneno hayo hapo katika jana na akaweza kuposti kikosi cha Simba. So unaweza kuona kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea baina ya Simba, na unaweza kuona kabisa the way ambavyo Simba wamekuwa wakipata majanga ya hapa na pale, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiwa pamoja na Simba whatever the case. So mimi bwana nisiseme mengi sana, lakini pia unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.